Bupe Nelson Mwakangata, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Rukwa, naomba swali langu namba 366 sasa lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakangata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tulivyojibu hoja hii mara kadhaa hapa bungeni, serikali imejipanga kuhakikisha 10% ya fedha za vijana na wanawake zinatengwa na kupeleka kwa njia ya mikopo. Usimamizi wa suala hili umewekewa mkwazo katika mwongozo wa bajeti ya mwaka 2016-2017 ambapo halmashauri zote zimetengewa shilingi bilioni 56.8 kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya vijana na wanawake kutokana na mapato ya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa serikali ni kuimarisha makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kutumia mifumo ya elektroniki ili kuhakikisha fedha hizo zilizotengwa na kupelekwa kwa vijana na wanawake. Maamuzi ya kutenga fedha hizi ni kadiri ya makusanyo kila robo mwaka yanafanywa na halmashauri kupitia kamati ya fedha na mipango ya baraza la madiwani. Hivyo ninaomba kutoa wito kwenu waheshimiwa wabunge wote, tushirikiane katika kusimamia suala hili ambalo liko kwenye halmashauri zetu, ili kila tunapofanya maamuzi ya kugawa rasilimali fedha kutokana na mapato ya ndani tuweke kipaumbele katika kutenga fedha hizo.
Mheshimiwa Bupe Mwakangata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa 10% iliyopo sasa hivi imepitwa na wakati na wanawake na vijana wanakuwa kwenye makundi watano watano, wanagawana hiyo 10%, wanagawana shilingi 100,000 moja, pesa ambayo haiwezi kukidhi matakwa ya mitaji yao. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza 10% iliyopo sasa hivi? Swali la pili, kwa kuwa 10% iliyopo sasa hivi haitoki kwa wakati na wakati mwingine inasubiri matukio muhimu kama vile mwenge, je, ni lini serikali itafanya sasa asilimia hii itoke kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu mafupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bupe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa Bupe kwa sababu ameona akiguswa sana na kina mama na vijana katika maeneo yake. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, hiyo ni credit kwako kwa sababu kazi kubwa naona kwamba unawatumikia wananchi wako wa mkoa wa Rukwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kama nilivyosema awali kwamba 10% ni mngao katika mapato ya ndani, na 10% hii inatofautiana kutoka halmashauri moja na kwenda halmashauri nyingine. Kwa mfano, halmashauri ambayo correction yake kwa mwezi shilingi milioni 200, unapozungumza 10% maana unazungumzia milioni 20. Kwa hiyo kusema kiwango hichi, akili tujue kwamba kiwango hichi ni on source, mapato ya ndani ya halmashauri. Na katika yale mapato ya ndani kwa yake kuna mgawanyiko wa aina mbalimbali kutoka mapato ya ndani. Kuna mingine taka miradi ya maendeleo, kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo hii 10% kiundani kwamba ni asilimia yenye kutosha kabisa katika mchakato wa own source, kwa sababu ile pesa ya ndani bado kuna mahitaji mengine ya miradi ya maendeleo yanatakiwa ifanyike katika halmashauri. Kwa hiyo niseme hii 10% sio ndogo, isipokuwa ni kwamba lengo kubwa ni nini? Ni kila halmashauri iweze kujipanga sasa, ikusanye mapato ya kutosha kutoka katika vyanzo vya ndani. Kuna halmashauri zingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwezi wanakusanya shilingi milioni 500. 10% yake ni milioni 50. Mimi imani yangu kubwa, kama kila halmashauri imejipanga vizuri, wanakofanya collection zao, mfano hata shilingi milioni 100, 10% maana yake ni shilingi milioni 10. Wakiamua kuzigawa zile vizuri, wakipanga mpango mkakati vizuri, zitawasaidia kina mama na vijana katika maeneo hayo. Tatizo letu kubwa lilikuwa ni nini? Lilikuwa ni kwamba pesa tulizozipanga katika on source 10% ilikuwa haiendi kwa kina mama na vijana. Na ndio maana katika kikao cha bunge kilichopita nilisema kwamba mwaka jana, nani kipindi kilichopita, on source peke yake ambazo hazikupelekwa kwa kina mama na vijana zaidi ya bilioni 39.
Ina maana ni nini? Ina maana kwamba madiwani na sisi tulivyokuwa katika kamati ya fedha hatukutimiza wajibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali naomba ufupishe majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nilitaka kidogo angalau tuelezane hili la nini. Swala la 10% haitoki ni kwamba ni kama nilivyokuwa nakuja kwamba 10% kutoka manake ni maamuzi ya sisi wenyewe wabunge na madiwani ndio tunaokaa katika kamati ya fedha tunaopanga kwamba 10% zitoke. Ina maana sisi tukishindwa kutimiza wajibu wetu zitakuwa bado haziwafikii vijana, kwa sababu 10% inafanywa katika kamati ya fedha ya halmashauri husika.
Mheshimiwa Sikudhani Chikambo, swali fupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ifahamike kwamba pesa hizi zinatengwa kwa ajili ya kusaidia vikundi vya wanawake na vijana na hasa wale wanaojiunga kupitia makundi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa bahati nzuri mimi nimekuwa diwani katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru vipindi vinne. Pesa hizi hata kama zikitengwa katika halmashauri nyingi nchini, kunapojitokeza jambo la dharura kwenye halmashauri, basi pesa hizi zimekuwa zikitumika. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sasa serikali itoe tamko kupitia halmashauri zetu nchini, kunapojitokeza halmashauri imekiuka utaratibu wa kutekeleza pesa hizi kuwafikia wakina mama, ni hatua gani sasa zitachukuliwa kwa halmashauri ambazo zitashindwa kutekeleza? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu mafupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sikudhani. Mimi naomba kiufupi tuniseme ifuatavyo. Sasa hivi ni marufuku kwa halmashauri yoyote 10% iliyotengwa kuto kuwafikia vijana na kina mama. Na ninasema hivi sitanii. Katika bajeti ya mwaka huu tulitenga kwamba kila halmashauri imepitishwa bajeti yake mara baada ya kutenga ile 10%. Kwa hiyo mkurugenzi wowote na kamati ya fedha wataposhindwa kutimiza wajibu huu wa serikali, hakikisha halmashauri yao tutaiwajibisha kwa sababu imeshindwa kutimiza matakwa halisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tumepitisha katika bajeti ya mwaka huu wa fedha.
Mheshimiwa Edwin Sannda.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na mazingira ya baadhi ya halmashauri ya Upya na Uchanga kama ilivyo halmashauri ya mji wa Kondoa, vyanzo vya mapato ya ndani huwa ni vidogo sana na hafifu. Je, serikali haioni umuhimu kupitia wizara zake husika zenye dhamana kwa vijana na akina mama kuweka walau ruzuku fulani kufikia ukomo ili iweze kukidhi mahitaji ya vijana na akina mama?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu mafupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wangu kutoka Kondoa kama ifuatavyo. Serikali tumesema kwanza hii 10% sio peke yake ndio inaogusa vijana. Katika ofisi ya Waziri Mkuu kuna swala zima la mfuko wa uwezeshaji wa vijana. Kwa hiyo tunachokifanya ni nini? Tunachokifanya lengo kubwa ni kwamba vijana na kina mama waweze kupata fursa kutoka maeneo mbalimbali. Ninajua halmashauri zingine ni changa kama ulivyosema halmashauri yako ya Kondoa. Lakini serikali imejipanga, ukiachia on source ya 10%, kuna mfuko wa vijana kutoka wizara, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini hali kadhalika kwa mujibu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi katika ilani yake imezungumza kwamba kutakuwa na mgao wa milioni 50. Lengo kubwa ni kwenda kusukuma nguvu zile zile za vijana na kina mama katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya shughuli za uchumi. Kwa hiyo nadhani kwamba mpango wa serikali utaendelea kuendelea kuboresha jinsi gani tunafanya vijana na kina mama waweze kupata nguvu za kujenga uchumi katika nchi yao.
Mheshimiwa.